Mtazamaji wa MwanaHalisi, kubwa zaidi, kabla hatujasonga mbele zaidi, subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza pia kupata habari mbalimbali ambazo tunazipakia hapa, lakini vile vile kututembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, upate mambo mengi ambayo tunakupakia. Jina langu ni Kelvin Nyorobi. Mbele yako hapo unawatazama ni Ramadhani Brothers ambao kwa asilimia kubwa kabisa video yao imetrend duniani kote, hasa walipokuwa Australia kwenye Australia Got Talent, wakionyesha sarakasi ambazo walizokuwa wakizifanya pale na watu wakawa wamefurahia sana, na sisi kama Watanzania tukaona kwamba ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Sasa niko hapa Magomeni ambako ndiko chuo chao ama sehemu yao ama shule ambayo wanafanyia mazoezi kwenye sarakasi zao ipo. Ina chuo kinaitwa Hakuna Matata School of Acrobatic, kiko hapa Magomeni. Aise, habari zenu kwanza?
Salama kabisa, salama.
Kwema.
Kwema kwema.
Ndio. Tumeshangaa tu tunakuja kuona hawa jamaa ni Watanzania wako Australia Got Talent. Mmefikaje kule?
Kule Australia tumefika, kwanza kabisa tuna kocha na trainer wetu ambaye yeye ndio aliyetusababishia mpaka sisi kufika kule. Anaitwa Bwana Winston Rudo. Yeye ndiye alizungumza na ile management nzima ya AGT, yani Australia's Got Talent. Yeye ndo alisababisha mpaka sisi tukafika kule Australia.
Okay.
Yep, aliwatafuta kwa njia ya simu kwenye mitandao huko na akawapata Australia na akazungumza nao na akawafahamisha kazi yetu sisi The Ramadhani Brothers kwamba tuna uwezo mkubwa wa michezo hiyo ya sarakasi. Kwa ufupi tuna kipaji kikubwa na tungependa kushiriki katika tamasha lao au mashindano yao ya Australia Got Talent. Ndipo hapo na wao wakavutiwa na sisi na wakaomba tuwatumie video yetu ya mazoezi na walinganishe kwamba tuna uwezo gani na tunaweza tuka perform katika stage yao ile ya kimataifa. Na ndipo hapo na tukashuti video hapa hapa Hakuna Matata School of Acrobatic, na tukawatumia na wakaipenda, na hapo ndio taratibu za safari zikaanza na kufika kule Australia Got Talent.
Okay. Wakati mnaulizwa maswali pale, mliulizwa na mkasema kwamba ninyi ndio mara yenu ya kwanza kushiriki Australia Got Talent. Ni kitu gani ambacho kiliwahamasisha kwa kiwango kikubwa hasa baada ya kufika pale?
Australia Got Talent, vitu ambavyo vilituhamasisha sisi ni kutokana na upokeaji, kwamba wao wenyewe walitupokea vizuri. Kifupi, tulivyotuma video zetu kule kwa ajili ya kwenda kushiriki wa mashindano, wao wenyewe pia walivyoziona video zetu wakavutiwa nazo. Ingawa si unajua tena mazingira yetu tunayofanyia mazoezini, kama hapo unavyoona mazingira yetu kidogo si mazuri sana, lakini ndio hivyo, walikubali kwa sababu walijua sisi tumetoka Afrika. Kwa hiyo tulivyotumia video zetu pia wao walichokifanya waliangalia uwezo wetu. Walipoona kwamba uwezo wetu ni mzuri, wakaamua kutufanyaje? Kutualika, kutupa mwaliko, wakaamua kutualika. Kwa hiyo sisi tulihamasika sana kupitia hivyo.
Okay, ni namna gani waliwakubali?
Kiukweli shangwe,
Baada tu ya kuonesha onesho, namna gani wao mwitikio na jinsi ambavyo ninyi mmeona?
Kiukweli yani wao wenyewe walitukubali kwa kishindo baada ya kuperform show yetu ya kwanza ambayo ni audition. Tulipo perform tu round ya kwanza walitukubali kuliko walitokea kutupenda, wakatuona kwamba da, kumbe vipaji Tanzania hapa kuna vipaji vingi sana. Sema ndio hivyo, si unajua Afrika jinsi ilivyo. Afrika kuna vipaji, kuna watu wana vipaji, kuna watu wana talenti, lakini sasa tunakuja kufeli kwenye swala la kuviibua hivyo vipaji. Kwa hiyo tulivyo perform show yetu walipata mwamko mkubwa sana na kutuona kwamba sisi tunaweza, tuko vizuri, tunaweza tukafika sehemu ambayo ni nzuri.
Okay. Wewe ndio ulitema yai sana siku ile wakati unazungumza, miongoni mwa majaji wakawa wamefurahishwa sana na mmoja wapo akasema amewahi kuwepo Tanzania. Ulikuwa na nguvu kubwa sana ya kila wakati unasema we are from Dar es Salaam Tanzania, we are from Dar es Salaam Tanzania. Kitu gani hasa ambacho kimekufanya kuwa proud na hiyo?
Kwanza kabisa nilifurahi sana kwa katika stage ile, na vile vile kama mlivyoona jaji yule Alitusalimia pale, hello, how are you, where you from, umetokea wapi, na tukajitambulisha kwamba tumetokea katika nchi yetu ya amani, ya utulivu, ya upendo, East Africa, Tanzania, Dar es Salaam, na hata yeye mwenyewe akasema na mimi nishawahi kufika. Kwa hiyo pale nilikuwa najisikia furaha sana, hata yeye mwenyewe ameshafika, na nikamwambia kwamba hata na sisi sasa tumewaletea show kutoka huko huko Tanzania, kwa maana hata wale wa Australia ambao hawakuwahi kufika Tanzania, basi sisi tutaiwakilisha pale pale Tanzania. Kwa hiyo wataona Watanzania tuna uwezo gani na tuna nguvu ipi, na vile vile ya wamefurahi, nafurahi kwamba wamefurahi walichokiona pale katika stage ya ile imenihamasisha sana na imenitia nguvu, imenitia moyo na nafurahi sana.
Hatukuwahi kuwafahamu mkiwa hapa Tanzania. Hatujawahi kuwaona mkiwa kwenye show kubwa pengine ambayo inaweza kushtua hapa Tanzania. Matokeo yake imekuja tunajikuta kwamba tunawafahamu mkiwa Australia. Ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo mpaka tusiwafahamu hapa alafu baadaye mnakuja kufahamikia nchi zingine kabisa?
Kwanza kabisa kuna, unajua hapa Tanzania kuna vijana wengi wana vipaji. Vijana wengi wana vipaji ila hawaonekani kutokana na utaratibu ambao labda upo wa sisi vijana wenyewe jinsi gani ya kuweza kujitangaza, na hata vile vile kuna nguvu ambayo inahitajika msanii yeye kama yeye ajitoe, ajitangaze. Kwa kweli ni ngumu sana kujitangaza wewe kama wewe, inahitajika supporter, iza mtu akushike mkono au yani mtu ambaye yeye kidogo ana nguvu kubwa na uwezo wa kifedha akakupeleka kwenye media, kwenye TV, kwenye radio, nena akakupeleka kule, basi na wewe waweze kukufahamu. Sisi The Ramadhani Brothers tulikuwepo, tuko hapa muda mrefu sana. Nafikiri kama wengi wetu tulishawahi kusikia Circus Mama Africa. Circus Mama Africa ilifanyika mwaka jana pale Masaki. The Ramadhani Brothers tulikuwepo pale, lakini watu hawakuwa na muamko sana na sisi The Ramadhani Brothers, lakini tuliperform Circus Mama Africa Masaki, na vile vile tuliperform Mlimani City Circus Mama Africa tuliperform, lakini watu hawakututambua sisi tuna uwezo gani, tunaweza vipi, lakini ile haijatuvunja moyo kwa sababu najua kila jambo lina wakati. Tunaamini kwamba kila jambo lina wakati. Sisi tulijua kwamba wakati wetu utafika, na wakati ukifika basi tutajulikana hapa kwetu Tanzania na tutajulikana nje ya Tanzania. Kwa hiyo kilichotokea kule Australia na imani ndio wakati sasa umefika wa The Ramadhani Brothers kujulikana ulimwenguni.
Sawa sawa. Wakati wa kufanya mazoezi na sehemu yenu ya mazoezi, changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Kiukweli kwa sisi wasanii wa sarakasi hapa mazoezini kwetu tunakutana na changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa sana ambayo inatuumiza sisi ni sehemu ambayo hii tunafanyia mazoezi. Sehemu hii imekodiwa na pesa inatoka mfukoni kwa agent wetu ambaye ndo meneja wetu. Yaani kiufupi, yani sehemu imekodiwa. Kwa hiyo tulikuwa yani changamoto, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie katika swala la upatikanaji wa eneo kwa ajili au upatikanaji wa eneo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Alafu pia tuna uhaba wa vifaa katika eneo letu, kama unavyoona vifaa ni vichache, afu wasanii ni wengi. Tuna wasanii wengi sana. Usione umeona kama hao waliopo hapa, unaona kama hao waliopo hapa ni wachache. Kuna wasanii zaidi ya 100 na hapa. Na mfano kama Tanzania ikiamua kukusanya haba kusema haba kujua hadi kuwaita wasanii wote wacheza sarakasi, alafu kupiga idadi wajue ni kiasi gani, yani wajue kwamba ni wako wangapi wasanii. Yani kiukweli ni wapo wengi. Kuna wengine wapo ujue wanakaa tu, wanakaa mitaani, wameona hawana kifupi, yani wamefanya sana mazoezi kwamba wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya kufanya show, lakini kitu ambacho kinakuja kuwafelisha ni upatikanaji wa masponsor. Sponsor hamna nanili, wadhamini, watu wa kudhamini michezo. Watu wa kudhamini michezo ni wachache sana. Kwa hiyo hapa tuna uhaba ni wa vitu vingi sana. Kifupi yani watu wanafanya mazoezi katika mazingira magumu wengine. Kwa hiyo sisi wenyewe hapo unaona kama hapa tulivyo, wewe mwenyewe unaona. Ndio hivyo, lakini kwa vile tunapenda kazi yetu. Ndivyo.
Okay, sawa. Baada ya video yenu kusambaa na kuonesha kwa hatua mnapiga vizuri na mnaonekana kufanya vizuri kwenye yale mashindano, viongozi wa serikali ya Tanzania wamewahi kuwatafuta pengine au mmeshakutana na uongozi unaohusiana na masuala ya michezo hapa nchini?
Naam, kwanza kabisa nashukuru sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali mama, serikali ambayo inafanya kazi na haichagui dini wala kabila, na serikali inafanya vizuri sana kwa kweli. Mimi nimefurahi sana, na sio mimi binafsi, kwa The Ramadhani Brothers na ndugu zangu wote wasanii wenzangu wa kutokea hapa Hakuna Matata School of Acrobatic na Mama Africa wamefurahishwa sana na viongozi wetu. Kwanza kabisa mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ametupongeza kama mlivyoona katika mtandao. Mama yetu kwanza yeye ni mpenda michezo, naye anapenda michezo. Kwa hiyo ameonyeshwa jinsi gani ameguswa na sisi The Ramadhani Brothers kuitangaza nchi yetu kule Australia. Kwa kweli tunafurahi sana na viongozi wamejitokeza kutusupport, kututia nguvu ya kwamba sisi tupo, nyinyi nendeni The Ramadhani Brothers, wala msitetereke, msiogope, serikali yenu ina nguvu na inaweza na itawezesha. Kusema kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ametutia nguvu sana, na Mheshimiwa Waziri wetu wa michezo ya amezungumza na sisi, ametutia nguvu sana na anaandaa siku tutakutana naye na tutaweza kuzungumza naye vizuri. Na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania wa China vile vile naye ameguswa sana, ametuma salamu zake za pongezi na tumezipokea za Ramadhani Brother, na anatafuta nafasi ya kuweza kukutana na sisi ili tuweze kuzungumza naye zaidi. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa viongozi wetu pia nao wapo karibu na sisi, wasanii wote wa sarakasi, sio The Ramadhani Brothers tu, wasanii wote wa sarakasi na imani mchezo huu wa sarakasi utafika mbali na nchi yetu itafaidika sana na tutaitangaza kwa mapana na marefu ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Okay, wakati mko kule na mchezo huu unaendelea, watu wa kule wanaizungumziaje Tanzania?
Watu wa kule kwa kweli wanaizungumzia Tanzania kwa amani na upendo, na kwanza wengi wao hawaifahamu vizuri. Hata sisi walikuwa wakituuliza mmetokea wapi jamani? Tunaambia tumetokea Tanzania, East Africa. Ipo wapi? Tunaambia ipo karibu na Kenya na Tanzania. Ah, okay, Zanzibar. Tunajua Zanzibar. Ya, nasema ya, yes, sisi ndio tulipotokea Tanzania, Zanzibar. Ya, kule ndio nyumbani. Na kwa kweli wamefurahi sana kuona Watanzania kwamba wanafanya vizuri. Kama mlivyoona pale tumepewa tuzo kubwa ya Golden Buzzer. Golden Buzzer ni cheo kikubwa cha usanii wa kimataifa. Yaani ukipewa Golden Buzzer kwa maana wewe ni msanii mkubwa, umewekwa katika rekodi ya performance high level kwamba wewe ni msanii mkubwa wa kimataifa, na vile vile umeshiriki mashindano ya Australia Got Talent na wewe umepita kwa kishindo kikubwa, huna upinzani.
Okay, sawa sawa. Nini kinachofuata? Hatua gani inafuata sasa? Kwa sababu tunajua yale mashindano bado hayajaisha, lakini mmeshapiga hatua hiyo na inaonekana ni namna mnayofanya vizuri. Kitu gani kinachofuata?
Kwa sasa hivi tukizungumzia toka tulipoperform Australia Got Talent, pia yalivyotoka matangazo kabla hizi video hazijaachiwa za Australia Got Talent, watu wa kutoka Paris, mameneja kutoka Paris wali contact, walituhitaji pia nao wakatupa mwaliko wa kwenda kushiriki France Got Talent. Kwa hiyo tusha perform tayari France Got Talent. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa siku ya leo hii jioni tunasafiri tena tunaenda Roma, tumepata mwaliko mwingine wa kwenda Romania kwenda kushiriki mashindano kama Got Talent. Kwa hiyo tuna nafasi nyingi sana. Tumepata nafasi nyingi sana za kushiriki nchi tofauti tofauti ya mashindano. Yeah.
Okay, sawa. Mpaka hapo Ufaransa Got Talent imewanufaisha nini?
Mpaka sasa ile France Got Talent wiki mbili zilizopita tulikuwa Ufaransa Paris na tulishiriki mashindano. Kwanza kabisa France ilikuwa imeorganize, imeandaa tamasha lile la France Incredible, Faransa Got Talent imeandaa yale mashindano, sisi hatukuwa katika project. Lakini Australia Got Talent wakatoa tangazo letu kwamba kuna Watanzania wanafanya vizuri huku Australia na video zao na kazi zao zitatoka muda si mrefu, kwa maana tangazo. Basi ulimwengu mzima ukajua kwamba Watanzania wanafanya vizuri kule Australia na tungependa tushirikiane nao. Hivyo kwa kutumia tangazo lile, basi France Got Talent wakatupigia simu na wakatuambia kwamba tunawahitaji The Ramadhani Brothers mje katika France Got Talent. Lakini kule tamasha lilikuwa ndio mwisho mwisho linaishia.
Kwa sababu sisi hatukuwa katika project, lakini wale walivutiwa sana. Kwa hiyo wakatumia nguvu kubwa, uwezekano mkubwa, nendeni ubalozini, tutapiga simu ubalozi pale The Ramadhani Brothers, mpatiwe visa iwezekana haraka iwezekanavyo pale, basi ili muweze kufika. Tamasha limebakia siku 2 tu. Lakini kuna mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukaenda ubalozi wa Ufaransa, wakatusaidia, wakatupatia visa na tukaweza kushiriki yale mashindano, japo katika wakati wa mwisho, lakini tukafanya vizuri kule kule mwisho. Kwa hiyo na sisi Watanzania tukaonekana kwamba ni watu tuliofanya vizuri sana katika lile tamasha, na wakatuambia twende kwenye nusu finali. Kwa hiyo nusu finali itafanyika mnamo tarehe 1 mwezi ujao, mwezi wa 11, na kama mnavyoona hapa tupo mazoezini, tunajiandaa pia na France Got Talent kwa ajili ya nusu finali. Na kwanza kabisa pia vile vile nijibu swali lile, kinaendelea nini kule Australia tangia tulivyofanya ile show yetu ya utambulisho audition, kwa maana kule Australia kwa sasa kinachofuata ni show ya nusu finali. Kwa hiyo sasa hivi Australia wanajiandaa kwa nusu finali na sisi tunajiandaa kwa nusu finali. Kwa hiyo kwa maana nusu finali ni show ambayo sisi show zetu zina grade. Kwa maana show ya kwanza ina daraja la kwanza, show ya pili ina daraja la pili, show ya tatu ina daraja la tatu, kwa maana madaraja matatu. Kama lao stage zao ziko tatu, robo finali, nusu finali na finali yenyewe. Sasa hii mlioiona ile tuliocheza, tulitembea pale kwenye ngazi na tulocheza kwenye kiti pale, tumebebana kwenye kiti, lakini show ya nusu finali ni show tofauti, ni show ambayo kubwa, amazing, haijawahi kufanyika duniani pote isipokuwa ni pale Australia, na sisi Watanzania ndio watu wa kwanza kuperform show ile. Kama mlivyoona katika matangazo ya AGT, Australia Got Talent, wameandika World First Act. Yani kwa maana inakuja show ya kwanza ya utambulisho wa kidunia, kwa maana na ile show inafanyika na The Ramadhani Brother tu. Kwa hiyo Watanzania wote nawaomba wakae standby, mwisho wa mwezi huu au mwanzo mwa mwezi huu, basi tutapata kuona hiyo show ya nusu finali wa Tanzania, sisi The Ramadhani Brother, jinsi gani tunaiwakilisha nchi yetu pale Australia, Sydney.
Okay. Labda utuweke sawa, unaposema kwamba ni show kubwa ya kwanza kutokea duniani na inafanywa na ninyi Watanzania, mnamaanisha nini? Kwamba hii show mnayokwenda kuifanya ni ninyi mnafanya ya kipekee au ni show ambayo ndio inatambulishwa kwa mara ya kwanza duniani?
Hii show ambayo tunakwenda kuionyesha pale Australia ni show ambayo haikuwahi kufanyika sehemu yoyote, haijawahi kuonekana na mtu yoyote akifanya ulimwengu mzima. Lakini sisi ndio watu wa kwanza ambao tumeiandaa hii show. Hata kama utaona mtu mwingine amefanya, lakini sisi ndio watu wa kwanza. Tulikuwa hapa kwa muda wa miaka miwili tukifanya mazoezi. Kama mnavyoona kuna kamba ile inaning'inia, ile ndio tulikuwa tukifunga kiunoni, tunapanda juu na mpaka tukaweza kufuzu, basi tukaweza kupanda juu bila ya kamba, kwa maana tayari tuna uzoefu na tuna uaminifu mkubwa na usalama wa kutosha wa kuweza kuperform ile show yetu. Kwa hiyo hii ndio maana ya kwamba ile show ni show ya kipekee na show ya kwanza na show ya utambulisho kwa dunia, kwa maana ni Watanzania tunafanya vizuri na tuna uwezo wa kufanya vizuri kimataifa, na hii show itatupresent sana sisi Watanzania wote kwa ujumla, kwa maana Watanzania tunaendelea mbele, kama usemi wa mama, kazi iendelee, na tunaendelea.
Good luck kwenye hilo.
Asante sana.
Wakati mko pale na wewe ndio uliyemuweka kichwani, ulimbeba kichwani mwenzako, na unazingatia nini hasa kwenye zoezi kama hilo? Kwa sababu tumekuona umeshuka naye alafu baadaye ukaanza kupanda naye kwenye ngazi. Unazingatia nini hasa?
Cha kwanza kwacha nizungumzie katika swala la mazoezi ambayo tunayafanya. Mazoezi tunayofanya tunatumia vitu vingi sana. Tunatumia tekniki, balance na nguvu. Kwa hiyo ninapo perform kwenye stage, ninapokuwa na mwenzangu, pale kuna balance, tekniki na nguvu pia inahitajika. Kwa hiyo toka muda tumejifunza, maana tumetumia miaka mingi sana tunajifunza jinsi ya kutumia balance, jinsi ya kutumia tekniki, jinsi ya kutumia nguvu. Kwa hiyo pale kitu kwa kinatumika pale ni balance, nguvu na tekniki. Ndizo ambazo zimetusaidia sisi mpaka tumepiga hatua, tumefanya show vizuri. Na naamini pia kinachokuja ni kizuri tena zaidi ya hiki ambacho Watanzania wamekiona. Yeah.
Sawa sawa. Ulipokuwa pale juu ulikuwa hauogopi kuanguka brother?
Hapana. Hapana.
Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba tumejiandaa vya kutosha, tuna mazoezi ya kutosha. The Ramadhan Brothers tuko hapa tunafanya mazoezi 6 days per week, yeah, sometime even 7 days, no off day, kwa ajili ya maandalizi. Mfano kama tunajiandaa kwenda katika maandalizi kama hivi Romania, basi huwa tunaitumia wiki nzima kwa ajili ya maandalizi yetu. Kwa hiyo tuna maandalizi ya kutosha, tunajiandaa vya kutosha, na kwa hiyo hakuna hofu yoyote, kwa sababu unapofanya mazoezi unakuwa uko fiti na unajiamini na kile unachokifanya. Unakutumia muda mwingi sana wa kujiandaa, huo inakutengenezea wewe nafasi kubwa ya kuweza kushinda, ya kuweza kukamilisha lile jambo lako ambalo wewe ukilitarajia kulifanya. Kwa hiyo tunajiamini, na mimi namuamini mwenzangu na yeye ananiamini, tunaaminiana, basi huwa hakuna shida ya uoga wala kuhisi jambo lolote tofauti. Ya pale kwenye ngazi pale, kwamba umeuliza swali unazingatia nini pale kwenye ngazi?
Kuna watu
Kuna mahesabu. Kuna mahesabu ambayo yanatumika wakati wa kushuka na wakati wa kupanda. Kama unavyoona pale tunavyoshuka, kuna mahesabu yanatumika. Okay, go. Yani kwa maana twende, tunaanza mwanzo, step ya kwanza, hatua ya kwanza. Pale inatumika balance, high balance, balance moja kubwa sana, kwa maana unapoenda mbele mzigo nao unakuja. Kwa hiyo una balance vipi? Mimi sijamshika naye hakunishika. Kila mtu anajitegemea mwenyewe, lakini tunatumia nguvu.
na pale mnaambizana
Tunaambizana
kwamba wana hii sasa hivi ni ngazi ya kwanza, hii ngazi ya pili.
ngazi ya kwanza. Yep, na mkubwa sana wa kuzungumza ni huyu mwenzangu, kwa sababu mimi ni msikilizaji na nafata kanuni. Bwana huko chini huko, mfano yani kama wewe chini kuna matope, chini kuna mawe, wewe tusikimbie hapa, hapa bwana kumenyooka, tukimbie. Kwa hiyo mimi nafuata ushauri wa mwenzangu kwa sababu yeye ndio anaye control mzigo mzima. Kwa hiyo okay, go, tunaenda. Mfano step ya kwanza moja, tunahesabu zile ngazi ziko 6, kwa sababu yeye haruhusiwi kuangalia chini wala haruhusiwi kuangalia juu. Kichwa chake kinabidi kikae sawa sawa mbele na mzigo wake vile vile. Kwa hiyo huwa anahisi, ndio maana unaona hata katika mguu kuna tekniki fulani inatumika ya kuhisi hii ngazi ya ngapi, je, hapa niko mwisho au niko mwanzo ya ngazi. Hayo ni mahesabu pia. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo tunavizingatia tunapokuwa katika performance zetu kama zile.
Okay, tunamalizia dakika mbili hivi.
Naam.
Mlisema kwamba baada ya kupata zile fedha au mashindano yale baada ya kumalizika na mkafanikiwa kupata zile fedha, mnatamani kubadilisha chuo chenu. Na kile ambacho mnatamani kukibadilisha ndio na ni nini ambacho mnataka kubadilisha hasa?
Kweli tulisema kwamba tutaweza kubadilisha, tutaweza kuwasaidia vijana, watoto wadogo ambao nao wana ndoto kubwa za kuwa kama sisi, kuperform sehemu tofauti ulimwenguni. Ya kweli kitu cha kwanza ambacho tutazingatia kusaidia kwanza kabisa, kuna wenzetu ambao wanakaa mbali. Kuna sio wote wanakaa area hii ya Magomeni, wengine wanatoka Mbagala, wengine wanatoka Temeke, wengine wanatoka Mbezi, Mbezi Mwisho, Mbezi huku ya Mbezi Beach, wanatoka huko. Kwa hiyo inawalia vigumu sana kufika katika sehemu zetu za mazoezi hapa kwa wakati. Ya, kwa hiyo tutatafuta njia ambayo hao mbali wataweza kufika kwa urahisi, na hata vile vile naona mazoezi yanaanzia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10:30 hapa Magomeni. Lakini kwa ambayo ikitokea emergency tuna uwezo wa kufanya hadi saa 12. Ya, na vile vile kutokana na hali ambayo tuliokuwa nayo hapa, mtu ataweza kuja saa 2 au saa 1 hiyo hiyo akafanya mazoezi, basi saa 4, saa 5, saa 6 akaoga akaondoka. Kwa maana mazoezi yanahitaji pia kula. Utakuta mtu yuko hapa, wengine wana familia, wanaishi, wana watoto, wengine bado wapo katika wazazi wao, lakini swala zima la riziki. Zamani huyu mheshimiwa Bwana Winston Ludo alikuwa akiorganize chakula hapa. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anaishi mbali, ana familia, hana familia, chakula kipo, maji yapo, kuna vitendea kazi vote vipo hapa, kwa maana huduma zile zote za kibinadamu zinapatikana siku za nyuma. Lakini tangia janga la corona lilivyotokea, basi huyu bosi wetu kidogo ameteteleka na mambo yamevurugika. Kwa hiyo hapa hakuna chakula, hapa hakuna maji, wala hakuna bus fare. Na kulikuwa na usafiri ambao yeye aliorganize, ambao wasanii na kijana mmoja huwa anazunguluka kila majumba na kuweza kuwakusanya wasanii, yani kama vile school bus, na kuweza kuwafikisha hapa. Na hata vile vile pale Biafra alikodisha nyumba, alikuwa analipa pesa nyingi.
Ya vijana ambao wanaokaa mbali, basi labda mtu anaweza akaanza mazoezi Jumatatu hapa akarudi nyumbani kwao kama anakaa mbali, wengine Kibamba, Mbezi Luis huko, akaishi huku hapa Magomeni, lakini akifanya mazoezi na vile nyumba iko pale, basi analala na pia pale kwenye nyumba pale kuna maji, kuna chakula, huduma za kibinadamu zinapatikana, na vile vile akarudi nyumbani labda siku ya weekend au yeye mwenyewe inategemea. Lakini kwa hiyo huduma zote zilikuwa zikipatikana, lakini kwa sasa hakuna. Kama hivi mwaka jana sisi ndio tulipata mwaliko wa kuelekea Australia na tulijiandaa mwaka jana mwanzoni mwezi wa kwanza tulipata mwaliko, lakini mwezi wa sita tukafanikiwa kwenda Australia, lakini corona tumeenda pale, basi mipaka yote. Namshukuru kwanza meya wa Australia, meya wa Australia jijini Sydney, yeye ndo alitoa go ahead sisi twende. Corona ilikuwepo mwaka jana, ilipamba moto tofauti na mwaka huu, lakini sisi tulipata go ahead ya meya. Meya tulitoka hapa salama, airport walituruhusu Dar es Salaam kuweza kusafiri kufika Australia Sydney, lakini pale Dubai wakatustopisha. Mbona mipaka imefungwa kwa hairuhusiwi mtu yoyote kwenda, nyinyi mnataka kwenda huko inakuwaje? Lakini wale Australia walikuwa walivutiwa sana, walitupenda, walitumia nguvu kubwa kwa sisi Ramadhani Brothers kufika, lakini ikawa ngumu, ikabidi wamcontact meya. Meya akawa ndo mwenye ruksa kubwa ya kuweza kuruhusu sisi Ramadhani Brothers twende Australia au tusiende Australia. Basi tulipata tabu kidogo kusubiri, maana kutokana na time difference, muda tofauti, kule meya alikuwa bado amelala, lakini baada ya masaa machache wakaweza kumpata meya, na meya akapiga simu pale Dubai airport na wakaturuhusu Ramadhani Brothers tukaenda Australia kweli, lakini tukakaa karantini siku 13. Ile siku ya 14, yani kwa maana tunatoka, basi tunatangaziwa katika maredio kwamba corona imetake over, kuna muhindi alifika, haiwezekani kwamba ametangaza kirusi kipya cha corona, kwa hiyo watu wanaumwa sana, lakini hakukuwa na mtu mmoja ambaye alikufa pale Sydney, lakini watu walipata infection wengi. Kwa hiyo haiwezekani tena kwa mkusanyiko kama mlivyoona washabiki, majaji kukaa na wasanii kujumuika, mazoezi ikakanseliwa. Kwa hiyo ikabidi turudi tena Dar es Salaam na kusubiri. Kwa hiyo Australia alituambia kwamba nafasi yenu bado ipo, tuombe Mwenyezi Mungu hali ya kidunia ikitulia basi tutaweza kuwaita mara moja na kuweza kuonesha kipaji chenu. Hiyo haikutuvunja moyo, bali ilitutia moyo, kwa maana tulihisi kwamba tumepata nafasi nzuri sisi Ramadhani Brothers kujiandaa vya kutosha na kwenda kushinda zaidi. Kweli tukarudi mwaka jana mpaka mwaka huu na tukaweza kufika pale na kuonesha kile mlichokiona.
Okay, sawa sawa. Ombi lenu kwa Watanzania, ombi lenu kwa serikali.
Naam, ombi letu kwa Watanzania, kwa serikali, watusapoti sisi Ramadhani Brothers, waisapoti michezo hii ya sarakasi. Sio tu michezo kama michezo mingine, wengine wanasema sarakasi ni hatari, sarakasi hivi. Tunaomba kwamba watusapoti sisi Ramadhani Brothers. Tunahitaji wadhamini, tunahitaji watu wawe karibu na sisi, serikali yetu ituangalie kwa mapana na marefu. Ramadhani Brothers tunahitaji nini? Na tupo hapa kama tulivyotangulia kusema, huduma ya vifaa, mazingira, utendaji wetu kazi, huduma ya usafiri, maji tunahitaji, vyakula, ili kuweza kuendelea zaidi. Na imani hivyo ni vitu ambavyo tunavihitaji sisi Ramadhani Brothers, kwa sababu tumechukua huu mchezo, hatuna shughuli nyingine yote tunayoifanya. Hii ni kazi yetu kama kazi nyingine, hatuna shughuli nyingine. Sisi tunafanya michezo kwa kupitia vipaji vyetu, tuna imani tupate riziki.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.